الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Jina lako Mwenyezi Mungu tunaanzia. Arrahmanu, sifa yako Mola wetu, unawagawia ulimwengu bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Allah, umetayarisha raha na starehe kwa ajili ya waja wako wema wazuri. Ushukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema zako, nasi tunakushukuru. Ni mengi mazuri sana ambayo unatufanyia. Ushukuriwe Allah. Tunakuomba msamaha dhidi ya madhambi yetu, tukijikinga kwako dhidi ya shari za nafsi. Aliyeongoka umeongoka, uliyepotea ole wako. Nakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa peke yako Allah, daima milele ufalme ni wa kwako. Ninakubali kwa moyo na tamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika alipolala mbora wa umma Mtume Muhammadi na watu wa nyumbani kwake na wema wote mpaka siku ya malipo mazuri. Njia nzuri ni Qur'ani takatifu, mwangaza ni mfumo wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kinyume na hapo ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja itakayokusababishia kusumbuka zaidi ndani ya moto wa Jahannama. Allah tusamehe madhambi yetu. Allah, wanaondoka wengi ndugu zetu kuelekea makaburini, tunakuomba walaze pahala pema. Ndugu zangu, isikilize hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mambo mane ukiyapata umeupata utukufu wa dunia, na kila siku ukibahatika kuupata utukufu wa dunia ni moja itakusababishia kupata kwa wepesi utukufu wa akhera. Haya aliyatamka mbora wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akasema hayo mambo mane. Jambo la kwanza, Waislamu lifanyie kazi na ujitahidi sana, antakuna zaujatuhu saliha, jaribu umpate mke mwema, uishi na mke mzuri. Moja ya kupata pepo, ya sababu ya kupata pepo ni kubahatika maisha kumpata mke mwema, kumpata mume mwema, kuipata ndoa nzuri. Waislamu ni zawadi kutoka kwa Allah, lakini kama ulimuomba Mwenyezi Mungu ukainua dua kumlilia Allah, bila shaka kijana, Mungu atakuzawadia ndoa nzuri. Na kama unaendelea kumwomba Allah, labda ndoa ina misukosuko na matatizo, anaweza akaibadili Mwenyezi Mungu ikawa ndoa yenye salama na amani. Inua dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umuombe Allah aitekelezee ndoa yako kuwa salama na amani. Utaswali kwa raha, utakula kwa raha, utavaa kwa raha, utapata kizazi kizuri kwa kuwa ndoa itakuwa nzuri. La sivyo, Waislamu, ikiwa ndoa nzito, utazeeka muda wa kuzeeka bado, utaona mvi bado muda wa kuona mvi, kwa sababu ni ndoa nzito, ndoa ambayo Waislamu utatamani ikuondokee kwenye maisha yako, ni ndoa mbaya. Sasa ni lipi la kutekeleza? Allah tabaraka wa taala anakuelekeza wewe kijana, anakuelekeza kuipeleka dini kwa yule ambaye unamkusudia kuwa mke wako kwa sasa na hata unaye, ipeleke dini.
Ipeleke dini katika ndoa yako, iweke dini. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qurani, waashiruhunna bilmaruf, mjitahidi kuishi na wake zenu kwa wema na upendo. Mke wa Islam ni kioo chako, mke wa Islam ni msaada kwako, mke ndugu yangu ni mchango mkubwa katika msafara wa maisha yako. Shauriana naye, msemeshe vizuri, kaa naye kwa wema, hata kama litakuwa la kukuchukiza, hata kama litakuwa la kukuchukiza, pengine Mwenyezi Mungu akalibadili likatokea kuwa lizuri kwa baadaye. Itengeneze lugha yako kwa kuzungumza na mke wako. Hakikisha mke wako hana lile libaya ambalo atakukosoa au kukutoa kwalo, au hajasononeka mkono shavuni akaona kuishi na wewe ni moja ya vikao vya kuishi ndani ya moto wa Jahannama. Unagonga mlango, mke anawaambia watoto kumeletwa, wekeni mbali vitu vyote, make umeingia, utasema ni simba imekuja kula mbuzi ndani ya nyumba. Jaribu kuwa laini juu ya ndoa yako, jaribu kuwa rafiki wa mke wako, jaribu kuwa jamaa mzuri wa mke wako. Kaa na shura na mke wako, uione raha ya ujumba ambayo unachoka wewe kwa kumitafuta mihawara isiyokusaidia chochote. Mapesa unamaliza nje kutafuta amani, wakati kuna mke ndani ya nyumba yako. Mungu kakupa halali, unatafuta raha nje kupitia haramu. Kana mke wako, istausu bin nisai khaira, anazungumza Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ingiza kheri katika kumuhusia mke wako, weka programu ya ndani ya nyumba yako. Ukiipata ndoa njema, una usalama kesho. Na hii nyumba ikiwa nzito, ikiwa nzito, ndugu yangu, utazisababisha safari, wakati ni safari za kutafuta kupumua. Utaterama nje mpaka 5 ya usiku, uone kama utakuja kulala tu ndani ya nyumba, kwa kuwa haina raha wala amani. Anasema jambo la pili, wa auladul abrar, jaribu ujitahidi kuwapata watoto wema, watoto wema, watoto wazuri Waislamu. Mtoto mwema ni starehe ya roho, mtoto mwema ni furaha, ni mtaji ndani ya nyumba. Mtoto mwema Waislamu si mtoto mwema tu ambaye ana mapesa hajamjua Mola wake. Mtoto mwema anayemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakugusa mzee, mbona unakwenda kinyume? Akakuzindua mzee, mbona unatomboka? Akakwambia mzee, sio hivyo. Huyu ni mtoto mwema. Katika njia ulizomtafuta mtoto huyo, mtafute katika njia nzuri. Weka darasa ndani ya nyumba yako, weka shura ndani ya nyumba yako, funua kitabu cha mafunzo, utengeneze kizazi ndani ya nyumba. Dunia imekaa wazi, inavukumba wote ndani ya uchafu, inavupitua wote ndani ya maasi. Hukuzaa wewe ili ufuge mamba za kukumaliza, ulizaa Waislamu uweke mbegu zitakazoleta mazao ndani ya nyumba. Wana faida gani? Nina watoto 10 lakini nakosa wapi nitapata 10,000 ya kutumia leo? Waja wa Allah, ni darasa, ni mpango. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu, Luqmani anampa mawaidha mwanaye, kaa ufanye darasa kila siku. Jioni kuna kikao na wanao, uwaeleze dunia ni nini, utu ni nini, wakubwa wana nafasi gani. Lakini kama utaingia unatoka, tuko tunafuga mamba zitakazouchosha Uislamu, zitaivuruga jamii, zitachokesha nchi yetu, zitachokesha mataifa, kwa kuwa malezi Waislamu ni chini. Mkunje bado mbichi, huyo ni samaki, akishakauka hauwezi kukunja tena, atagonga mlango 7 ya usiku, moshi unatoka wa bangi, fungua au nibomoe, utakosa njia ya kupita. Chini hakuna mizizi. Wapeni mafunzo, waadabisheni Waislamu watoto wenu. Huyu ni mtaji utakaokusaidia kesho. Jambo la tatu, khulatau salihina, wapate warafiki wema, warafiki wazuri. Leo si warafiki, ni wanafiki. Leo sio warafiki, ni wanafiki, ndio wanakuzunguka. Hakuna la kheri watakuonea wakakuinulia.
Dua, bali wakikuonea la shari ndio wanakuweka kwenye vikao. Wapate warafiki wazuri, na ukimjua rafiki mzuri utaishi salama. Waislamu, lini uliona ikramu ndani ya nyumba yako? Huyu mkate umeingia hapa, jamaa yako ndo amemtuma mtoto, umekwisha urafiki, kumebaki unafiki. Waislamu, lini ulimwona mtu katoka safarini, huyo na kabegi kamuhogo, huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni jamaa yangu? Vimepotea vyote Waislamu, hakuna urafiki hadi hata kilioni wanalia watu na hawajui watamlisha nani leo. Marafiki wamekuja, pole zimetolewa, mko wapi? Mngekusanyika marafiki, mngekusanyika, kinatuhusu hichi kilio bwana, leo wewe, wewe kesho, wewe kesho kutwa, huyu mwenzetu hospitali, sisi ndo rafiki zake. Waislamu, wingi wetu umepoteza faida yetu, urafiki wetu hakuna tena faida. Kuzaliwa wengi, tumezaliwa 10, lakini hatufaani, tumefanana fanana tu, hakuna kufaana wala kusaidizana. Haiwezekani kubaki kwa salamu, usijui hali ya ndugu yako ukamtizama kwa jicho la mbali, naona hayuko sawa, labda hayuko sawa, na hakikisha hayuko sawa, nina kiasi nimmegee ndugu yangu. Ukiwapata hao watu Waislamu, mmoja, wawili, watatu, ambao hawa wanakujali, hawa wanakujali, roho yako itakuwa imepata utukufu wa kukaa katika ardhi hii. Alimalizia akasema, wa an yakuna rizquhu fi baladihi, ukibahatika kupata riziki katika nchi yako uliyozaliwa eko. Waislamu, nje ni pazito, nje ni pagumu, nje panachosha, nje pana upweke, nje pana udhalili, nje pana umaskini. Ndiyo maana ukibahatika kuipata riziki, unawaona watu, unaona kwenu, mazingira yenu. Nje utaitwa mgeni kila siku, utabaki mgeni na haki za ugeni, lakini nyumbani utakuwa ni nyumbani, una haki za nyumbani, una haki kama wengine, lakini nje utakuwa nusu, wanaitwa wenye nchi, we ni mgeni kila siku. Ukiona umepata riziki hapa hapa, nje kuna mchoko wako saizi barabarani, ni madreva wa maroli, anajiuliza ndugu yake amekufa, hautodiriki kumzika. Ndoa zingine hautozidiriki. Huko ni nje Waislamu, mabarabarani, mission za kazi, wanaondoka wengine, lakini ukaipata riziki katika nchi yako, ukawaona ndugu zako, umeishi salama nao, ni miongoni mwa utukufu wa ardhini utakaokusaidia kuipata kheri kwa Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Astaghfirullah, astaghfirullah ya Rabbi. Allahumma اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Alhamdulillahi waliyu salihin. Namshukuru Allah na wapenda wazuri. Waislamu, itengeneze ndoa yako, kaa na mke wako. Uzuri wake mke wako ni thawabu kwako. Akiona raha akala mke wako, utaona raha wewe, kuna thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, wasia mwingi wa wacha Mungu, wasia mwingi wa wacha Mungu ni kukuomba we salama ya ndoa yako. Unapokuwa na ndoa ya salama, umemiliki nusu ya dini ya Uislamu, umebakiza nusu uende peponi. Na yote haya ni juhudi. Badilika ndugu yangu, hii nyumba ina usalama mke akiwa salama, uzuri wake ndani ya nyumba hii, akakaa na furaha, akala vizuri, ukatoa vyako, ukamuuliza mwenzangu, nini linakusumbua, naweza kuwa na kosa gani mwenzangu, kwa nini haya? Ukajitia, ukajihusisha, ujimiliki, jitume. Badilika ndugu yangu, badilika, jitume juu ya mke wako. Ndoa ni raha.
Ndoa ni raha, ndoa ni starehe, ndoa ni furaha. Na furaha hii Waislamu, ni wewe kiongozi wa nyumba hii ndio unalazimishwa kuitengeneza nyumba yako ili hii furaha iweze kudumu ndani ya nyumba yako. Namsalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah aqul allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa lakal shukru ala ma an'amta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.